Introducing mtoto wa Mwai Rege.
Zamani nilizani jina la kawaida tu, Mito ya Baraka, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Twende mwana wani.
Zamani nilizani ni mawazo ya mchungaji Mwakibolwa, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Ulikosea. Twende.
Nilipofika ndipo nikaelewa maana ya mito ya baraka. Maisha yangu yalipoanza badilika, nilielewa mito ya baraka.
Safi.
Watu wanainuliwa, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Waimbaji tumeombewa hapo, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Masanja anapatikana hapo, mito ya baraka.
Mimi huyo. Mito ya baraka.
Waambieni na wengine waje, mito ya baraka.
Waje. Mito ya baraka.
Asante Praise and Worship Team, asante waimbaji wote, asante wote mliotoa shuhuda. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Hebu tumshangilie kwa makofi kwa mstari wa chupa. Paulo anasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwako uliokoka ndio ukweli huo. Baada ya kuishi, Yesu ametutendea mambo mengi mazuri, maisha yetu yamebadilika, ametupa ujasiri, anatulinda. Kwa hiyo tuna kila sababu kuwashuhudia watu wengine yale Yesu anayotutendea. Kila tukiamka tunawaza jinsi gani wamjue huyu Yesu, na wenyewe wampokee, na wenyewe waokoke, na wenyewe waone uzima wa Yesu Kristo. Kuishi ni kuhubiri habari za Yesu Kristo, kuishi ni kushuhudia habari za wema wa Yesu Kristo, kuishi ni vile ambavyo kila itwapo leo tuna shuhuda za kutisha za mambo mazuri Yesu ametutendea baada ya kuokoka. Shangilia kwa makofi. Paulo anasema anasongwa katikati ya mambo mawili, kuwepo duniani au kwenda nikakaa na Yesu Kristo, ambao ni vizuri tena vizuri zaidi kukaa na Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu alikuja tuwe na uzima, kisha uzima tele. Kabla ya Yesu Kristo haukuwepo uzima tele. Bwana asifiwe. Siku za mwanadamu aliyezaliwa mwanamke za kuishi ni chache, lakini mwanadamu aliyezaliwa mara ya pili ana uzima wa milele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati mdogo wangu anaomba yuko Muhimbili, namwambia usiogope, kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Akasema hiyo imani yako peke yako kakaangu. Bwana asifiwe. Lakini ndio ukweli huo. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Ndio maana usiku na mchana tunalazimika kwenda mitaani kote kote kuwaeleza watu waokoke, maana wakiokoka wanaopata uzima wa milele. Hata ikifika kutwaliwa sisi tunalala. Haleluya, tunalala, hatufi. Haleluya, haleluya, hatufi, hatufi, tunalala. Yesu alisema Lazaro amelala, twende tukamwamshe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio furaha ndani ya Yesu Kristo. Ndani ya Yesu Kristo furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini, maana ndani ya Yesu Kristo tuna uzima wa milele. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, kama una ndugu zako waliokoka, usichoke kuwashuhudia, maana wao wakifa bila Yesu Kristo wanapotea, wanapotea kikweli kweli, utawaona. Bwana asifiwe. Lakini ndugu zako wakitwaliwa wakiwa ndani ya Yesu Kristo ni faida, ni faida, ni faida. Bwana asifiwe. Ningetamani kila mmoja angeubeba moyo wa Paulo. Bwana asifiwe. Kitu ambacho kilikuwa kinyume kabisa na hao waliokoka, lakini alipokuwa na mwamba Yesu Kristo kaandika nyaraka nyingi kuwaeleza watu vile wapasavyo kumtumainia Yesu katika maisha yao. Bwana asifiwe. Ndio maana hapa duniani, hata kama Mungu atatujalia kuwa na miji, tuwapitaji tu. Bwana asifiwe. Hatuna mji unaodumu hapa. Yesu alisema msifadhaike mioyoni mwenu, msifadhaike mioyoni mwenu, Tutoe. Tukasema wakati Waislamu wasema sisi tutakupeleka kwenu, lakini wewe weka mafuta. Kasema toke Mito ya Baraka, Waislamu wapeleke Singida aweke mafuta. Mbingu zitatuangaliaje? Tukasema tunashukuru kwa wema wenu, tunashukuru kwa utayari wenu. Na tukasema tutampeleka kwa magari ya Mito ya Baraka. Bwana asifiwe. Joel na Leonard tukawateua na ndugu yetu Ali fundi wa mageti wakaenda Singida kanisa. Bwana asifiwe. Kampeleka kule, fika kule Singida, karudi salama, kaendelea kama ndugu zake. Na juzi aliyekuwa hawezi hata kunyosha mguu, Bwana akaonyesha kwamba bado angeweza kumwacha kwa sababu wakati wake Bwana alimweka hapo imekwisha. Maana kunaishia kwa nafsi yake wala kuna fai kwa nafsi yake. Shangilia kwa makofi. Kama tukifa, kama tukiishi, ni mali ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati jana tuambia kwamba mwenzetu amekwenda kwa Bwana, kasema ndio maana Yesu Kristo asema tumshukuru yeye kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi yake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumshukuru Mungu wetu kwa kila jambo, kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu sisi katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapa duniani ukweli, kama nilivyokuwa nasema kiana, kama